Karibu sana Bruno Fernandes, malaika wa heri uliyekuja kuzuru motoni. Makala hii imeandaliwa na Falkhani Kiam Junior na kusomwa kwako na mimi Kefa Sika. Hapakuwa na maelewano sana pale Carrington, viunga vya mazoezi vya Manchester United. Bado wahafidhina wanalaumiana, nani alimruhusu malaika wa soka Paul Labile Double P Pogba aondoke bure kuelekea Juventus ile jioni ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2012. Bado ilisalia kwenye dibaji iliyoandikwa kwa machozi na damu ya mashabiki wa United. Kumtazama Pogba pale Allianz Stadium akiamuru nini kifanyike kiliwaumiza sana United. Wapo waliomlaumu sana Sir Alex Ferguson kuwa alikwama kumwachia. Wapo waliomlaumu sana Chief Scott na mshauri wa karibu wa Fergie Bwana Jimmy Lawler, na wapo walioishia kusonya tu na kumdhihaki Pogba, ila moyoni waliishi kwa machungu makubwa sana, wakiwaza eti kisa Jesse Lingard, Ronnie Williamson, Pogba akaonekana hafai. Ijapo jicho moja lilifutwa machozi baada ya Paul Pogba kurejea tena maskani 2016, bado haikuweza kufua dafu. Bado Pogba alikuwa injini tu, matairi ya kulifanya gari litembee lilikosekana. Laana ile 2012 iliendelea kuitafuna Old Trafford. Haikuwa tena kasiri la ndoto, bali kichaka cha watu kuondoka na alama tatu. Laana iliondoka na David Moyes, the chosen one, Louis van Gaal mpaka Jose Mourinho, the special one, ila laana ilimfikia mpaka Ed Woodward. Mashabiki walichoma mpaka nyumba yake. Lakini wabobezi na wataalamu wa mambo ya siasa wanasema skendo inazimwa kwa skendo na dawa ya moto ni moto tu. Naomba nikwambie kuwa isingekuwa tena Old Trafford bila binadamu mmoja wa kuita Ole Gunnar Solskjaer, isingekuwa Manchester United bila yeye kuomba viongozi walikubali jina la Simon Wells kuwa skauti wake binafsi. Achana na maskauti zaidi ya 58 wa United waliopo chini ya Jimmy Lawler. Jioni moja baa maarufu sana pale Salford, alionekana Ole anatetemeka sana, bwana Simon Wells akiwa tu ameripoti kazini kumsaidia rafiki yake kuleta wachezaji bora, kuleta wachezaji watakaotakasa nyasi za OT Old Trafford, kuleta malaika wa heri waje kutembelea motoni. Wells alikuwa akimtazama sana Ole na kumwambia kidogo kuhusu sajili ya Victor Lindelof kutoka Benfica mpaka United. Kisha akavuta sigara yake kidogo, alimkumbusha tena kuhusu macho yake yalivyomuona Joao Felix licha ya United kusita kumsajili. Ni huyu huyu Simon Wells, mtaalamu wa kuona visivyoonekana, wanamuita the football microscope. Akamtazama tena Ole ambaye ni swaiba wake kwa muda mrefu, kisha akampatia kikaratasi kidogo tu kimeandikwa Bruno Fernandes, the Sporting Lisbon captain. Kisha akaaga na kuondoka zake. Sidhani kama Ole alilala usiku ule, alikesha YouTube kutazama ufundi wake, kuona krosi zenye macho na masikio, pasi za mamlaka na manukato ya karafuu. Alimuona mchezaji kiongozi, alimuona mtu kama Eric Cantona, Wayne Rooney na Cristiano Ronaldo kwenye mwili mmoja wa Bruno Fernandes. Alipoingia Google asubuhi yake pale ofisini kwake, alitazama vizuri jina lake, akagundua anaitwa Bruno Miguel Borges Fernandes. Akagundua msimu 2019-2020 pale Ureno tayari ana mechi 17 na mabao 8 na asisti zikiwa 7. Hakuwa na neno zaidi ya kumtaka swaiba wake Simon Wells afunge safari kuelekea Lisbon Ureno, kumtazama kwa jicho la mwisho kijana ataongea nini juu ya kuja kaskazini mashariki mwa England pale Manchester United. Ama kwa hakika Woodward alisema jambo moja tu, nenda wewe ila mrudi wawili na huyo kijana. Kampuni ya British Airways angani kuelekea Ureno. Wells anatabasamu sana akijua kuwa anaenda kumchukua malaika wa heri aje kutembea motoni. Alipotaka kufahamu zaidi Ed Woodward juu ya Bruno Fernandes pale ofisini kwa Ole, aliambiwa vitu vitatu tu. Ni fundi mmoja aliyefanya kazi na Cristiano Ronaldo kutoa UEFA Nations League mwaka 2019 pale Estadio da Luz. Ni wasaidizi wa karibu wa Ronaldo kwenye mateso ya mabeki kwenye jezi ya Ureno. Kisha akaja kuambiwa kuwa kule Italia nyumbani kwa mabeki wagumu na mifumo ya Catenaccio, huyo Bruno alikalisha mabeki, waliabudu viatu vyake na kubusu jezi yake kuanzia akademi ya Novara, Sampdoria mpaka Udinese. Na mwisho Ole alimwambia kuhusu tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya pale Ureno mwaka 2018-2019, kisha akatia nukta. Bila shaka mnakumbuka Januari mwishoni sana mwaka huu, kijana alionekana pale Old Trafford akija na misheni maalum kurejesha utawala wa mashetani na kufuta ile laana ya Paul Pogba 2012. Bila shaka ni project ya miaka 5 itakayofika tamati mwaka 2025. Haikuwa siri juu ya mateso ya Wolverhampton, Chelsea na Watford. Zile mechi tatu za mwanzo mabeki walianza kuota joto la jiwe. Anatazama magharibi, pasi inapigwa mashariki, anatema kulia kisha anafukia kushoto. Wala sio kificho, ni yeye huyu aliyekuja kugeuza jiwe Antonio Martial kuwa mkate. Ni yeye aliyemfanya binadamu huyu asiyetabasamu kuweka bao tatu mbele ya Sheffield, ikiwa ni mara ya kwanza United kushuhudia hat-trick tangu mwaka 2013. Wala sio kificho tena juu ya binadamu huyu aliyefanya United ifikishe mechi 15 bila kupoteza, na mpaka sasa akiwa na tuzo tatu za mchezaji bora wa mwezi wa klabu. Usisahau pia mchezaji bora wa Februari pale EPL, ikiwa ni mechi 9 tu, asisti 5 na mabao 6. Kaja kuthibitisha stori za kukaa karibu na uwaridi ndiyo kunukia. Paul Pogba sasa ni Pogba yule wa Juventus na Ufaransa. Malaika huyu Bruno anaendelea kutalii pale motoni, akamvuta Fredi kwenye mateso makuu na kumlainishia kazi, kwa kuwa wapinzani hawapandi. Nemanja Matic anaonekana mtu tena, Marcus Rashford anawaka tena. Makocha pinzani wanajiandaa kuikabili United, kisha wanamkabili Bruno. Mechi siku hizi wanadai zinaanza 1-0. Kwa mjibu wa vitabu na machapisho matakatifu ya soka kwenye toleo jipya, pitia sura ya kwanza ya wanasoka mstari wa 2 hadi wa 3. Mwiteni Bruno naye ataitika. Iwapo akitokea beki yoyote msumbufu kati yao, basi muonesheni klipu zake kisha piteni mwende zenu. Karibu sana Bruno Fernandes, malaika wa heri uliyekuja kuzuru motoni. Makala hii imeandaliwa na Falkhani Kiam Junior na kusomwa kwako na mimi Kefa Sika.
Karibu kwa Mr. Cadet, wauzaji wa Cadet kali. Pia jinsi zinapatikana hapa kwa shilingi 17,000 tu ya Kitanzania. Vile vile unaweza kupata mashati kwa shilingi 15,000 tu. T-shirt kali pia zipo kwa bei ya shilingi 13,000 tu. Boxer tatu zipo kwenye seti moja. Singlet tatu zinapatikana pia kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Huduma zetu zinapatikana siku 7 za wiki. Tunafungua duka kuanzia saa 3 asubuhi na tunalifunga saa 4 usiku. Pia tunafanya delivery kwa maeneo ya Dar es Salaam, lakini mikoani pia tunatuma. Ukitaka kufika dukani kwetu, hakikisha unafika Mawasiliano stendi kuu ya daladala. Ukishafika hapo, ukimuuliza mtu yoyote yule, utaelekezwa na utafika kirahisi kabisa. Instagram tunapatikana kwa jina la Mr_Cadet.